Biblia inatuambia Adamu alitolewa kwenye ubavu, Hawa alitolewa kwenye ubavu wa Adamu, ikiwa ina maana kwamba hakutolewa kwenye kichwa ili aweze kumtawala Adamu, na wala hakutolewa kwenye miguu ya Adamu ili Adamu aweze kumkanyaga kama kiumbe dhaifu.
Upande wa kushoto hapo.
Alitolewa kwenye ubavu kama mtu wa kufanana naye, an equal to be loved and protected by Adam. Lakini mara tu baada ya dhambi, the harmony in marriage can only be sustained by one party submitting to the other. Na hii submission sasa ambayo obviously Biblia inatuambia katika Waefeso wanawake to submit to our husbands just like the church to Christ, haiwapatii wanaume wepesi wowote ule, kwa sababu wao wamepewa standard pia ya kuwa kama Kristo katika ndoa zetu.
Okay.
Kwa hiyo haitajalisha umepata mafanikio mangapi binti, kama unahitaji kuwa na utulivu katika ndoa yako, ni lazima ukubali huyo mwanaume aweze kuwa kichwa. Na hivyo jiulize, huyu kijana ambaye anakuja kwako sasa, are you ready to submit to him? Uko tayari? Anazo qualities za kichwa, anazo qualities za kuwa kiongozi katika maisha yako na katika familia yako, plus many other principles ambazo tunajifunza, but ukimpima katika mizani, are you ready to submit to him? Because that's the principle of the Bible. Kwa hiyo hatutakiwi kukumbwa na wimbi la kidijitali la kusema sisi tuko sawa na nini na nini. Hiyo inawezekana huko nje, unaweza kawa CEO, unaweza kawa hata rais, unaweza kawa chochote kile. Na ninawa encourage mabinti wenzangu, unaweza kuwa chochote kile, lakini inapokuja kwa swala la ndoa, the harmony and peace in marriage can only be sustained by your submission to your Christ-like husband. Kwa hiyo wanaume na waume tarajali pia tunalo jukumu la kufikia viwango vya Kristo ili tuweze kuwa viongozi wema katika familia na ndoa ambazo Mungu atatupatia.
Ndiyo.